Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-aziz al-mu'tazz bi'uluwi 'izzihi aziz. Wa kullu azizin bi'izzati Allahi ya'tazuna ya aziz. Ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza biduni 'izzatika fahuwa aziz. La dhalla ba'dahu wa man i'tazza biduni 'izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun azizun wa innahu lakitabun aziz. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun yuhibbu wa yuhibbunahu. Allahumma a'izni fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, leo tena tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Asmaul Ashyai. Leo tutaendeleza kipindi chetu na leo tutatoa zawadi kede kede katika kipindi chetu hiki cha Asmaul Ashyai. Ndugu zangu katika imani, leo tutaelezea katika ulimwengu wa soka namba 9 ya mpira au namba 10 katika mpira inaitwaje? Ni mchezaji namba 9 anaitwaje kwa lugha ya Kiarabu? Na utamwelezea namba 10, mchezaji namba 10 anaitwaje kwa Kiarabu, na namba 4 ambao anamuita namba 4 mpaka namba 5 anamuita ni beki, tutamuelezea kwa Kiarabu anaitwaje. Ndugu zangu, twendeni pamoja na mimi ili niweze kukuelekezeni. Ndugu zangu katika imani, ubao wetu ndo huu. Tumeandika hapa kichwa cha habari ndo kile kile cha kila siku, Asmaul Ashya. Baada kipindi hiki sipo peke yangu, nipo na wanafunzi. Nitatoa kwa sauti kubwa kabisa ili nielewekwe na wale ambao wanafuatilia katika chaneli yetu ya Mafuraha TV pia waelewe kitu gani ambacho tunawapa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asmaul Ashyai.
Asmaul Ashyai.
Asmaul Ashyai,
Asmaul Ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Qalbu difai.
Qalbu difai.
Qalbu difai,
Qalbu difai.
Namba 9 au namba 10.
Namba 9 au namba 10.
Qalbu difai.
Qalbu difai.
Qalbu difai,
Qalbu difai.
Namba 9 au namba 10.
Namba 9 au namba 10.
Nyo wanafunzi mnacheza mpira, na kawaida mpira kuna namba 9 na namba 10 zipo. Sasa kuanzia leo ukimwona mtu amepewa namba 10 au namba 9, Basi usimwite tena kwa lugha ya Kiswahili, mwite kwa lugha ya Kiarabu kalbu difai, namba 9 au namba 10. Rasul harbi,
Rasul harbi.
Rasul harbi,
Rasul harbi.
Rasul harbi,
Rasul harbi.
namba 5 au namba 4.
Namba 5 au namba 4.
Asmaul ashyai,
Asmaul ashyai.
qalbu difai,
Qalbu difai.
qalbu difai,
Qalbu difai.
namba 9 au namba 10.
Namba 9 au namba 10.
Rasul harbi,
Rasul harbi.
Rasul harbi,
Rasul harbi.
Rasul harbi,
Rasul harbi.
namba 5 au namba 4.
Namba 5 au namba 4.
Tusome wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asmaul ashyai, majina ya vitu. Qalbu difai, namba 9 au namba 10. Rasul harbi, namba 5 au namba 4. Tena asmaul ashyai, qalbu difai, namba 9 au namba 10. Rasul harbi, namba 5 au namba 4. Qalbu difai, namba 9 au namba 10. Rasul harbi, namba 5 au namba 4. Umenielewa?
Naam.
Nashukuru kwa kunielewa kwenu, lakini leo nitatoa zawadi kwa mtu ambaye atanipatia maswali yangu. Nitatoa zawadi, japokuwa zawadi sio kubwa sana, lakini ndio zawadi, imeshakuwa zawadi. Nimwite wanafunzi niulize maswali atopata, nitampa zawadi katika hawa wanafunzi wetu. Muhammad Said, njoo. Huyo anaitwa Muhammad Said Kachui. Muhammad Said, katika neno la Kiarabu kuna neno moja linaloitwa qalbu difai. Qalbu difai maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni nini?
Namba 9 au namba 10.
Sahihi. Mashaallah, tabarakallah. Qalbu difai kwa lugha ya Kiarabu namba 9 au namba 10 ndio inaitwa qalbu difai. Ahmad, cho Sheikh Ahmadi, katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja ambalo linaitwa rasul harbi. Rasul harbi, nataka unieleze kwa lugha ya Kiswahili rasul harbi ina maana gani?
Namba 5 au namba 4.
Sahihi, mashaallah, tabarakallah. Rasul harbi namba 5 au namba 4. Njoo nikupeni zawadi. Nyote ni watu wawili. Nawapa zawadi hela hii, mtaenda kunywa juisi. Ndugu zangu katika imani ambao mwatufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Mafuraha TV cha kinachoenda katika unwani ya Asmaul Ashia, leo tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.